Wapi bwana mzee unavaa kipapaa wewe.
Wewe bisho tu. Wanakuita wewe bisho tu.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, mimi nataka tupige story moja. Kuna vijana ambao nimekuwa nao wengi sana kwenye age yangu, huenda sasa hivi ndo wanatusikiza sasa hivi sayarini, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo tunachukua vijana wengi sana kuwatia sehemu moja tuzungumze mambo fulani ya kimuziki. Huwa nawaambiaga sana tukikutana na ma legend kama nyinyi, nawaambia kabisa vijana wanapotusikiliza, wao wana daftari fulani wachukue notes kuhusiana na hii game ya muziki, kujua hii game imeanzia wapi, imefikia wapi.
Oh yeah.
Wakati natoa pesa madafu, niko zangu Kunduchi hivi nimejichimbia na brother yangu mmoja hivi, niko preform 1 unaambiwa.
Noma.
Ndo pesa madafu linaachiwa hilo.
Ndio maana umechangamka Rich. Changamka mdogo wangu.
Si ndio?
It's about time.
Yes sir.
So, kwa kipindi kile nilipokuwa nikisikiliza, sasa hivi nimekuja kuilink. Sasa hivi kuna mwana ana trend sana kwenye Instagram huko, yule mwana wa ukija bila gadi anagawa wastani kwa idadi, yule wa madafu yule.
Yeah.
Nika imagine tu kwamba at that time unaongelea pesa ya madafu, hata shilingi 100 inatafutwa tuiache ndo zetu. Ulikuwa unafikiria vitu gani kuilink madafu na pesa? Kwa nini ilihusika madafu? Kwa nini madafu yalitumika kama chanzo cha mapato au hela yake ya thamani sana?
Nimependa sana umeniuliza swali hilo kwa sababu ulivyoniambia kwamba wakati natoa pesa ya madafu ulikuwa pre-form 1. Mimi nikiwa niko kwenye hizo age za pre-form 1 kwenye time yangu, mtu kuweza kuishusha thamani shilingi yetu ya Kitanzania atakwambia ah, yule tajiri gani, pesa za madafu tu hizo. Ni neno lilitumika miaka ya 70 na ya 80 mimi nikiwa mdogo.
Sure.
Kama unavyoona neno la bisho, mimi ndo niliweza kulisababisha kulisambaza zaidi na kulitangaza zaidi, lakini ni neno ambalo alikuanzia kwangu. Mimi sio mtu wa kwanza duniani kuitwa bisho, niliona hilo neno likitumika kwa watu wengine. Kwa hiyo tukizungumzia pesa ya madafu, dafu enzi hizo lilikuwa linauzwa shilingi 5.
Do.
Kwa hiyo ndio maana ikaa inaitwa pesa ya madafu, kwamba thamani yake ni ndogo. Na ndio maana umeuliza vizuri kwamba nimeweza vipi kulink between madafu na pesa. Ndio maana nasema hata shilingi 100 inapigwa, kwa sababu kama pesa ya madafu thamani yake ni shilingi 5, basi hata shilingi 100 sisi tunaithamini. Na nilifanya huo wimbo kwa sababu unajua mimi mashairi yangu yote yanahusisha sana lifestyle tunayoishi wa Tanzania.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kupata mamilioni sana kwa sababu kuna Watanzania kibao hadi wanakufa hajawahi kupata milioni moja tu. Kwa hiyo maana yake huo wimbo utapendwa na watu wachache sana ambao nasifia kwamba mimi naingizaga mamilioni, sababu watu wananasia kwenye 200,000, laki
Si ndio? Ni nne fulani hivi wanatulia.
minne fulani, ngoja akichange milioni ikifika box 8 kalipa kodi. Kwa hiyo pesa ya madafu namzungumzia muuza mahindi, namzungumzia mama ntilie, namzungumzia muuza miogo, kwa sababu tunaenda pale kununua mahindi kipande 300. Jamaa yule 300 ndo inaomsababisha aishi. Yule muuza maandazi, andazi moja linauzwa 200. Sasa hawa watu wanaoishi kwenye kima cha chini, hawa KCC, ndo wako wengi zaidi kuliko ambao wako middle class au wako kwenye level ya kitajiri zaidi. Kwa hiyo mziki wangu unawagusa walio wengi, ndio maana wimbo wa pesa ya madafu uliweza kwenda sana. Wimbo wa mvua na jua uliweza kwenda sana kwa sababu unamzungumzia mkulima ambaye yuko mkoani anaomba mvua inyeshe. At the same time unamzungumzia machinga Makonde mwenzangu Dar es Salaam ambao kazi yake ni kutembeza mitumba, atatembezaje akiwa mvua inanyesha? Kwa hiyo ni wimbo mmoja unaelezea kuhusu weather, mvua na jua, lakini behind hiyo theme tunaelezea maisha ya watu wanavyoishi na maisha yao yanavyodepend kwenye hizo hali za hewa, hayo majira. Kwa hiyo pesa madafu ilikuja kwa sababu nilitarget hilo kundi la watu wengi sana.
Si ndio?
Yaman.
I like the fact that pia.